Al Ahly waipa Yanga mamilioni. Hamasa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly ya Misri imeanza kwa nguvu baada ya Yanga kufanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 40. Yanga imefungua kampeni zao visiwani Zanzibar siku ya Jumatatu, huku ikiingia udhamini wa siku 7 wenye jumla ya shilingi milioni 40 kutoka Zanzibar Revenue Authority ZRA na Zanzibar Investment Promotion Authority ZIPA, ambapo kila moja imetoa shilingi milioni 20. Mbali na hivyo, mchezo huo wa kundi D utakaochezwa wikendi hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam umepewa jina la Baka Day. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amezungumzia hilo na kusema hivi, na nukuu hapa: Baka Day inanogeshwa zaidi na udhamini tuliopata kwa ajili ya mchezo huu utakaofanyika Disemba 2 mwaka huu. Yanga tumepata milioni 20 kutoka katika ZIPA na milioni 20 kutoka ZRA, ambapo jumla ni shilingi milioni 40. Ibrahim Bacca ni mchezaji wetu kutoka hapa visiwani. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuzindua Baka Day na kilele chake kitafanyika Disemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, amesema Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Bosi Simba atoa tamko zito. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah almaarufu kama Try Again amefunguka kuwa kwa sasa wanakwenda kwenye ukurasa mpya wa klabu hiyo. Jumapili, bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na wachezaji wa timu hiyo walifanya kikao cha takriban siku nzima, lengo likiwa ni kufahamu changamoto zilizopita ambazo huenda zinasababisha wapitie kwenye kipindi kigumu kwa sasa. Kikao hicho kiliongozwa na Try Again na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa klabu ya Simba Mortaz Mangungu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika kikao hicho, mwafaka umepatikana wa kuyafikia malengo yao waliyoyalenga msimu huu. Kwenye kikao hicho, wachezaji wa Simba waliahidi kuipambania nembo ya klabu hiyo pamoja na kuyafikia malengo ambayo ni kubeba ubingwa wa ligi kuu bara pamoja na kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika sambamba na kurejesha furaha kwa mashabiki wao. Kikao hicho kimeamua kutengeneza ukurasa mpya baada ya magumu ambayo amepitia Simba ndani ya michezo mitatu iliyopita, ikiwemo kula chuma 5-1 mbele ya Yanga, sare bao 1-1 na Namungo, kisha sare ya bao 1-1 na ASEC Mimosas kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Baada ya kikao hicho, Try Again aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram akisema hivi: ukurasa mpya. Mmoja ya wajumbe wa bodi ya Simba ambaye aliomba hifadhi ya jina lake alisema hivi, na nukuu hapa: kauli ya mwenyekiti wetu ina maana kubwa sana. Sasa tunakwenda kufanya makubwa na timu yetu imefungua ukurasa mpya wa kuyafikia malengo yetu, ilisema taarifa hiyo. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.